Ni miezi 4 sasa tangu wakazi wa Mukuru kwa Njenga, Riara na Mariguini kuingia katika nyumba za serikali za New Mukuru. Wakazi hawa wanaendelea kutabasamu na kufurahia maisha mapya, huku zaidi ya nyumba zikiendelea kujengwa. Wakazi ambao walijaza stakabadhi za nyumba hizo wanaendelea kusubiri zikamilike ili wao pia wanufaike. Mwanahabari wetu Ben Kirui alirejea Mukuru kwa Njenga na kuandaa taarifa inayofuata sasa.
Kwa Sabina Wanjohi kuhamia katika nyumba za serikali za The New Mukuru Estate mwezi wa Juni mwaka huu kulikuwa baraka maradufu alipojifungua wiki chache baada ya kuhamia katika makazi haya mapya, akimpa mwanawe huyu jina la Neema kuashiria baraka aliyosubiri kwa muda mrefu.
I think ndio mtoto wa kwanza wa New Mukuru Estate. She's the first born wa New Mukuru Estate. Hakuna mtoto mwingine amezaliwa from tuingie.
Kumlea mwanawe katika mazingira haya kumemsitiri Sabina kutokana na changamoto zinazoandamana na malezi ya watoto ikilinganishwa na hali ilivyo kwenye makazi duni.
Nursing in a new environment imekuwa very friendly kwa sababu huku hakuna vumbi, hakuna kelele. Ni very friendly more so kwa kulea mtoto mdogo nikikompea mahali nilikuwa nikilea watoto wengine.
Kwa Hilary Mwangi aliyetoka Mukuru kwa Reuben, maisha yamebadilika kwa kiwango kikubwa. Hilary ni miongoni mwa walioingia katika makao haya katika awamu ya pili baada ya rais kuwakabidhi rasmi mwezi wa Mei.
Nikijaribu kucompare ile maisha nilikuwa naishi huko na maisha naishi hapa ni tofauti kidogo. Ndio nimepata vitu tofauti tofauti sijawahi ona.
Japo kodi ya shilingi 3,800 ni ghali ikilinganishwa na ile ya mabanda, Mwangi anasema si neno.
Hata hiyo pesa kwangu haiwezi kuwa ngumu juu najua napeleka mahali pazuri. Ni compare na huko nilikuwa natafuta ile pesa kidogo na nakaa mahali pabaya.
Huduma za msingi kama vile maji, stima na pia gesi ya kupikia haijakuwa tatizo. Harriet Mwendwa alikuwa akitayarisha staftahi tulipobisha hodi kwake, na kama wakazi wengine amepanda hadhi kuishi katika makazi haya.
So tumeishi pale kwa 13 years. Na wakati huu mradi ulikuja pale, tukatolewa tukaletwa pande hii. Angalau maisha iko tofauti tofauti kabisa. Nimekuwa nikitumia jiko ama stove. Nimefika hapa nikapata gasi iko yenye haishi, maji iko. Nilikuwa na mitungi chungu nzima, but saa hii maisha angalau ikumekuwa na afueni.
Hadi sasa takriban wakazi 900 wameingia katika vyumba hivi, huku ujenzi wa vyumba zaidi ukiendelea kwa kasi. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.